Hawezi akamtukana bosi watu wakamwacha. Kwa nini waandishi wa habari simliona siku ile Chamazi kilichotokea? Hakuitwa Gamondi njoo akafyatua mkono.
Ana nani? Kazi yako ya kufundisha na matokeo anapata.
Sawa, hakuitwa Chamazi na bosi wake.
Eh.
Hakuitwa akafyatua. Sasa wewe bosi akamfyatua atakubali? Bosi anatafuta timing tu, barua tayari anaondoka. Na kama hajaondoka ndani ya miezi miwili, njoo Mbagala Kongowe pale.
Eh?
Nikukatie kipande cha matikiti kile uchukue wewe. Pande lote la matikiti ninalolima leo unachukua wewe Jadu na kwenda kutumia. Barua ipo. Na ndio maana ingia kwenye Instagram yake. Kuna habari za Yanga za Gamondi.
Kwani aisha kuweka ile?
Kwenye Instagram yake, kwenye ukurasa wake.
Eh. Pale kwenye bio yake pale. Eh.
Habari za Yanga zilikuwepo zikuwepo?
Mimi sikumbuki kama zilikuwepo.
Ukumbuki Jadu, pole sana ndugu yangu. Mwanaume kafyatua. Mwanaume kafyatua. Muda. Muda, yani. Muda. Na haiwezekani Yanga hawataki. Leo haiwezekani una fullback asilia Shomari Kibwana. Na ndio maana bosi wao mkuu alikuwa anamwita kutaka kuhoji wai. Unamwacha mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, ana experience kubwa kucheza fullback. Unamchukua mtu ambaye anacheza winga unamweka, mzee kamfyatua. Na mimi yule rais wao akimwacha nitaona ajabu sana kwa kamwacha. Kwa jeuri ile alionyesha.
Kwa jeuri alionyesha. Uliyasikia ya Haji Manara?
Nimesikia, nimemsikia.
Na nikaona umepost.
So bangu lazima nipost. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Okay. Okay.
Viko vitu Jadu nataka kukuambia Mungu hatavificha duniani atavionyesha. Jadu unajua umepita chuoni kidogo.
Naam.
Almunafikuna thalatha.
Thalatha.
Alama za mtu mnafiki ngapi?
Tatu.
Shukuru sana, tumwachie endelee na maisha yake. Nenda katafute hizo alama anazo au hana?
Ayatul munafiquna.
Nenda katafute.
Wewe kauli ipi imekushtua sana kutoka kwake?
Mimi nafikiri siku zote mimi naamini kwamba hakuna kauli iliyoshtua. So mimi naamini yule mwamba nikikutana naye moja tu ndio naamini ambacho ndio jambo jema linatoka kwake.
Sababu anasema akinunua timu. Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akinunua timu yake ana mpango, akinunua timu yake hawezi kuwa na Yanga au Simba, cha kwanza. Cha pili anasema kumbe Gamondi hakutaka yeye awepo pale.
Shehe, timu sio nywele. Timu sio nywele shehe.
Eh. Lakini si mawe hapo sasa hivi Buga.
Hayo mambo Tanzania anaweza mwamba mmoja tu, Makau peke yake.
Okay.
Makau peke yake. Umeona Singida Fountain Gate? Si umeona haujaiona? Huyo ndio mwamba peke yake.
Nimeiona.
Wewe unafikiri kumiliki timu kama nywele kila mmoja awe nayo?
Buga ana mawe lakini.
Anayo mawe haya ya kurukia rukia mjini na kuonekana shehe. Sio kumiliki timu.
Tumesikia kauli yake kusema kwamba kumbe Gamondi hakufai bara chuma kurudi pale.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Gamondi yeye anaamini kwenye ufundi.
Eh.
Wewe unaamini kwenda kambini unakwenda kufanya nini?
Ah, kumbe kataka mwenyewe.
Manga nikamwambia kwamba mwana kulitafuta Haji alitulia maskini Msimbazi.
Eh.
Tulikuwa tunamlea mwanetu.
Okay.
Wakati ule anatoka upande ule, matatizo na shida.
Eh.
Watu wakakaa chini, wakatumia busara na hekima. Wakamwambia mzee Zungu ule, jamani kijana wangu. Watu wakampokea, wakaishi naye vizuri. Lakini walfadhilaka